Jeshi la Magereza na Chuo cha Uhasibu Arusha wameeleza mpango wa kuanzisha kituo cha umahiri cha kutoa mafunzo kwa wafungwa, yani Center of Excellence for Inmates Training. Nitoe wito kwa jeshi na chuo kuhakikisha maandalizi ya kituo hiki yanafanyika ili kuhakikisha ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu uboreshwaji wa huduma za urekebu inafikiwa na kuzalisha nguvu kazi yenye maarifa na ujuzi wa kutosha. Kufanikisha kwa shabaha hii itasaidia kupunguza matukio ya uhalifu kwenye jamii na kutatua changamoto ya wafungwa kurudi gerezani kwa kutenda makosa yale yale, wakati mwingine kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kuajiriwa au kujiajiri. Naomba nitoe rai yangu kwa wahitimu ambao mtapata vyeti muda mfupi kutoka kuanzia hivi sasa. Mafunzo haya yawe chachu kwenu na kuwasaidia kipindi mtakapomaliza vifungo vyenu. Mafunzo haya yanatolewa kwa njia ya mtandao. Hii inadhihirisha mchango wa maendeleo ya sayansi na teknolojia katika sekta ya elimu nchini. Napongeza juhudi hizi na matumizi sahihi ya teknolojia na kuweza sasa kufanikisha programu hii. Pamoja na matumizi haya ya teknolojia, kuanzia sasa niwatake Jeshi la Magereza kuzingatia ujenzi wa vyumba vya madarasa na karakana katika ukarabati wa magereza za zamani na ujenzi wa magereza mpya unaoendelea ili kuwa accommodative wa mahitaji haya ya program kama hizi. Inaweza isiwe physical structure, lakini kwa guidance ya Chuo cha Uhasibu cha Arusha mkaangalia wakati tunakarabati magereza zetu, ukarabati uwe namna gani ili uweze kuaccommodate mahitaji ya kiteknolojia na ya kihardware. Lakini vile vile magereza mpya ambazo tunazijenga, design ya majengo pia iwe inaendana na mwelekeo huu ambao tunashirikiana na Chuo cha Uhasibu cha Arusha. Nadhani limeeleweka hili. Naibu Katibu Mkuu, ili wizara tulichukue, tukae na ofisi ya Rais TAMISEMI tuwapitishe hizi programs na kwa nini tunazifanya, mafanikio ambayo tumeyapata na maombi ya ndugu zetu hawa kwamba wanapokuwa wametoka basi na wawe katika vipaumbele kwenye ile mikopo ya 10% kwa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Hiyo fursa ipo.